Ya Makambo kwa jinsi ulivyozungumza lilikuwa ni goli zuri, lakini nimependa pia anavyocheza beki nambari 2 Juma, jinsi alivyokuwa anacheza zile cross alivyokuwa anazitupa kwa wakati, na kama si uimara wa mlinda mlango pia wa Zanaco kuweza kuwa ile hatari, pengine tungeweza tukazungumza mengine. Kwa hiyo pengine msimu ujao kama Yanga wakipata pre-season nzuri hapa katikati, wakiendeleza mechi za kirafiki, naweza tukaiona hapa zuri zaidi msimu ujao.
Of course, kwa nini nimesema Makambo amerejea katika ubora wake? Kwa sababu hata alipoishia sio mara pabaya. Ameishia sehemu ambayo amefunga mabao 19. Hii leo angalia bao analoenda kufunga. Amepata mpira akiwa possible angle, amekimbia akiingia katikati. Wakati anakimbia kuingia katikati, kuna wachezaji kama wawili hapa wanaomba nafasi yeye afunge. Anapiga chenga la kwanza, chenga la pili, anaangalia mtu alipokaa. Si umeelewa?
Akaachia shuti kali.
Akaachia shuti. Kiukweli ni mtu ambaye is professional. Kwa siku nyingi Yanga wamekuwa wakiteseka kupata mtu wa design hii ambaye anaweza akafanya uamuzi kama huu, lakini ambaye ni goalgetter mzuri.
Mtu kama hivi, yes.
Katika hili bao ni nafasi yake ya kwanza ya kupata. Achana na ile mipira ambayo ilikuwa inapita ya vichwa. Nafasi yake ya kwanza akiwa kwenye sehemu nzuri na ameweka kambani. I do believe kama Nabi anamtengenezea mfumo vizuri, na kama ulivyosema, nafasi za kucheza pre-season ndizo nafasi ambazo zitaweka katika safe side zaidi.
Tuje tuone leo tumemwona yuko Kibwana Shomari, yuko ndani Kibwana Shomari, lakini pia yuko Juma. Shomari tumeona amebadilisha upande, kaenda kucheza kule nambari 3 kwa upande wa Juma Shabani kacheza nambari 2. Kibwana Shomari nimemwona anacheza nambari 3, lakini uwezo ambao alikuwa anauonyesha ni mkubwa, ni kama vile anavyocheza ile nafasi yake. Pengine uwepo wa kina Yasini Mustafa inaweza ikawa changamoto kwa upande, kwa kubadilisha upande kwa upande wa huyu Kibwana Shomari.
Nilikwambia wakati Yanga wanaanza usajili, nilikwambia kabla ligi kuanza kuisha, tuliona namna ambavyo Shomari Kibwana alivyobadilika, namna ambavyo anasaidia timu zaidi katika ushambuliaji, namna ambavyo anaenda kupiga penetration pass. Nikakwambia hiki kitu anachokifanya kinamfanya Nabi azidi kumuelewa zaidi na kumtafutia nafasi ya kucheza. I do believe kwenye yale mazoezi ambayo ameyafanya, inawezekana amefanya mazoezi zaidi ya kuama ule upande, na kati ya upande ambao ulikuwa unawapa shida ni ule upande ambapo Mustafa Yasini aliumia.
Mustafa na Adeyum ameshindwa kukliki vizuri.
Adeyu aliingia lakini hakukliki vizuri. Angalia leo hii anachokifanya Juma Shaban, no, Shomari Kibwana. Wakati ambapo una mtu kama Juma Shaban, una Bakari Nondo Mwamnyeto, una Job na Mwamnyeto wanabaki nyuma kwa maana ya kudefense, unawaachia kina Juma Shaban na Shomari Kibwana waende kushambulia. Obvious, ukikuta timu ambayo haijajipanga vizuri kwenye viungo watateseka. Na kati ya sehemu ambayo Yanga tayari wamekliki zaidi, japokuwa kuna makosa kidogo baadhi, namna na wanavyotuma, nani asogee, nani abaki, nani akabe, nani asalie, bado kuna tofauti kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto, Juma Shabani na Job, nani amwagize mwenzake. I think ni swala ambalo Nabi anaweza akalifanyia wepesi likaweza kufika hapo sehemu nzuri.
Ya, kwa sababu kuna muda niliona striker Zanaco anapita anachanja anawapiga chenga mpaka anaenda anabaki na goalkeeper, sijui kama uliona ile, na akiwa sambamba na Diarra akawa amebakia nayo, pengine ilikuwa baki kidogo tu, kwa utulivu tungeweza kuzungumza mengine.
Yes. Yeah.
Yote kwa yote tuweze kuvuta subira kesho mpya majira ya saa 2 saa 3 kwenye Sport Passion tutaizungumza kwa kina zaidi.
Kesho saa 3.
La kwangu jina ni Eric Kemani, referee mwenye bechi ya FIFA, ukiniita hivi na kumekaa vizuri zaidi.
Almachius Boniface, jina langu mimi, mbarikiwe tena na tena, lakini pale mjini Instagram nifuatilie, nafahamika kama Almachius Kanyasi, lakini Instagram @KiliFMTZ tunapatikana pale vizuri, lakini YouTube @KiliFMTV tunapatikana vizuri kabisa, lakini Facebook Kili FM 87.5 tunapatikana vizuri sana. Ubarikiwe tena tena.
Na kule online
Sasa online wapeleke.
www.radiokilfm.listentomyshow.com, ukitusikiliza hapo popote ulipo duniani, hata ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, unatusikiliza hapo kwa uzuri sana, clear. Tukutakie usiku mwema.